Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa aliyekuwa mshambuliaji wa Rayon Sports ya Rwanda, hapa tukienda kumuongelea yule Mghana Michael Sarpong, amekubali kujiunga na klabu ya Simba kwa mkataba wa miaka miwili baada ya uongozi wa timu hiyo kukamilisha mazungumzo na wakala wake, huku dau lake likitajwa kuwa ni shilingi milioni 138. Unavyoambiwa timu ya soka ya Simba kwa sasa imejipanga vizuri. Tunaona kupitia safu yake ushambuliaji ambayo inaongozwa na Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Kwa sasa wameamua kujiongeza na kuona kwamba timu hiyo inahitajika kufanyiwa maboresho kwa sababu wachezaji kama wameanza kuchoka hivi. Kwa hiyo Michael Sarpong raia wa Ghana kwa sasa ni mchezaji huru baada ya Rayon kuvunja mkataba naye kwa madai ya mshambuliaji huyo kukorofishana na rais wa timu hiyo kufuatia kupunguziwa mshahara wake kutokana na janga la Corona. Na mshambuliaji huyo mwenye uwezo pia wa kucheza winga zote mbili amekuwa akiwaniwa vikali na vigogo wa soka Tanzania, hapa tukiongelea Simba na Yanga. Baada ya vita ya wawili hao kuwa kubwa hapo awali, Yanga wakajiweka pembeni baada ya kutajiwa dau kubwa, huku Simba ikiendelea na mazungumzo kabla ya kukamilisha dili hilo. Taarifa za uhakika kutoka Rwanda zinasema kuwa mshambuliaji huyo ni mali ya Simba hivi sasa baada ya kukamilisha mazungumzo na mkataba wake ni miaka miwili, huku dau lake likiwa ni dola 60,000 zaidi ya shilingi milioni 130 za Kitanzania. Na unavyoambiwa ukweli ni kwamba Simba wameshamalizana na Sarpong, atajiunga nao kwa mkataba wa miaka miwili na kila kitu kimekwisha. Dau lake ni shilingi dola 60,000 wa kama walivyokubaliana, kilisema chanzo hiko kutokea kule Rwanda. Pia fahamu kwamba meneja wa mchezaji huyo Alex Kamanzi ambaye alikiri kwa kusema kuwa ni kweli tumefikia sehemu nzuri na Simba na wakati wowote tutaweka wazi, lakini watu wafahamu tu kwamba kila kitu kipo sawa. Meneja huyo. Pia meneja akasema kwamba Yanga tuliachana nao kwa sababu walikuwa na pesa ndogo tofauti na ile ambayo tulikuwa tukiitaka sisi, ndiyo maana tumewapa nafasi Simba, walionyesha nia kweli kuhitaji huduma ya mchezaji huyo, mchezaji wake. Hivyo wakati wowote tutakamilisha hili suala na kutangazwa rasmi. Hivi karibuni mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa alisema katika suala la usajili watahakikisha wanasajili wachezaji kulingana na matakwa ya kocha wao na hawatashindwa kwa vyovyote. Ujio wa mshambuliaji huyo utaifanya safu ya ushambuliaji ya Simba kuongezewa nguvu zaidi baada ya hivi sasa kuwategemea Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Kwa hiyo unavyoambiwa ujio wa Michael Sarpong ni moja kati ya usajili ambao unasubiriwa dirisha likifunguliwa tu, kwa sababu tunavyojua FIFA walitangaza na kusema kwamba ligi itakapomalizika ndipo usajili utakapofunguliwa. Tunaona katika nchi ya Rwanda tayari ligi imeweza au usajili umeweza kufunguliwa. Kwa hiyo kwa nchi yetu tunachosubiria tu ni ligi kumalizika na ndipo timu ya soka ya Simba iweze kumtangaza rasmi Michael Sarpong ama mchezaji huyu kutokea kule Ghana. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wako physical kweli na ana sifa ya kucheza winga zote mbili japokuwa ni mshambuliaji. Pia ukiachana na hiyo, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana. Tulimuona alikuwa ni top scorer katika ligi ya kule Rwanda almaarufu kama akiwa anachezea klabu ya Rayon Sports. Ukiachana na hiyo basi ni kwamba Simba wameweza kukamilisha usajili wake, na Simba tunaona target yao kwa sasa ni kuhakikisha wanafanya usajili mzuri ili kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika na katika ligi ya hapa ndani, ligi kuu. Tukiongea ligi kuu pia matarajio yao ni kuhakikisha kwamba timu ya soka ya Simba inafanya vizuri katika kombe la shirikisho nchini Tanzania ama Azam Federation Cup. Kwa hiyo kachana hiyo ni kwamba tulimwona mwekezaji wa timu ya soka Simba Mohamed Dewji alisema kwamba Simba kwa sasa ikihitaji mchezaji yoyote basi wataweza kumpata. Unavyoambiwa deal la Michael Sarpong limekubalika, na tulimwona Manara pia kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuthibitisha na kusema kwamba Simba kwa sasa lazima isajili na itafanya maboresho pale kocha anapotaka, na kocha kwa upande wake ameona eneo la ushambuliaji kama liko butu, na tayari Simba wameweza kupata mbadala ambaye ni Michael Sarpong ambaye kuna vyanzo vya habari pia meneja wake amethibitisha na kusema kwamba Simba wameleta dili nono na kinachosubiriwa tu ni taratibu ndogo ndogo ili aweze kutambulishwa rasmi. Kama unaikubali Top 5 Media, Gonga like hapo chini, pia usisahau kusubscribe na kutoa komenti zako kuhusiana na mchezaji huyu kutua katika klabu ya soka ya Simba. Tuambie unaishauri vipi klabu ya soka Simba, aje mchezaji huyu atakuwa ni sahihi katika klabu ya soka ya Simba kuichezea, kwa sababu tumeona baadhi ya wachezaji wa kigeni wanakuja katika nchi ya Tanzania na kufanya vibaya. Kwa hiyo tuambie, je, Michael Sarpong ataweza kuwa vizuri? Tuambie hapo. Asante kwa kuwa nasi, hatuna ziada. Bye bye.